Kutuliza akili vizuri zaidi sana ni
Ya mpira waga unajishughulisha kitu gani ambacho unapenda kufanya ukiwa nje ya mpira?
Ni mpira,
Nje.
nje ya mpira kukaa nyumbani na familia.
Okay, kabla ya mchezo Champions League ama kombe la shirikisho barani Afrika, kama wachezaji before, yani mnapokaribia kwenda kucheza mchezo, kuna hali gani ndani ya dressing room ambayo huwaga mnakutana nayo, ile atmosphere na nini, kuna pressure kiasi gani kuja kujiandaa na michezo kama hii?
Kwanza hamnaga pressure yoyote zaidi ya kuweza kupeana morali wachezaji pamoja na makocha, kujaza sumu ya kwamba yani kujisikia kwenda kupambana, kujisikia kwenda kujitoa kwa ajili mali kuhakikisha kwamba tunaweza kupata ushindi. Hamnaga tatizo lolote kwenye dressing room zaidi ya kupeana tu, kupeana makocha wanatuelekeza tutakapokwenda kucheza, pia na kutujaza nguvu kwamba kutumotivate, kutuambia vitu ambavyo vitahakikisha kwamba hapa mtafanya hivi, mtafanya hivi, natakiwa mwende mkajitume, hii ndio mechi hivi, vitu vya kutumotivate ndio waga tunaangalia kwetu.
Mechi za nje waga zina pressure kiasi gani hususan kwenye nchi kama nchi za Waarabu hivi, kwa sababu washabiki zake waga ni wengi sana, asilimia kubwa. Nyie kama wachezaji au kwa waga zina pressure kiasi gani?
Sisi kama wachezaji mechi za nje kubwa kama hizo zina pressure lakini hazina pressure kwa sababu tushazizoea na tushacheza zaidi ya mechi 4, 5, 6 hata 10 tukashinda, tukadraw na tukafungwa. Kwa hiyo tushazizoea kwa sababu tayari tushakuwa na experience kubwa cha kucheza mechi kubwa kama hizo, na tushawahi kucheza hata mechi zaidi ya 10 hizo ambazo za Champions League wote tunaendaga hapo.
Ukiwa unaelekea huko kwenye usafiri, hususan kwenye basi, unaelekea kwenye game kubwa, hususan derby au game yoyote kubwa, wachezaji wengi walikuwa wanapenda kusikiliza muziki. Kiupande wako wewe,
Upande wangu mimi huwa naangalia zaidi sana clips za kumotivate zangu mimi huwa na YouTube, hata nasikiliza muziki, lakini zaidi sana naangalia clips zangu.
mchezaji gani ambaye anakumotivate sana hizo clip ukiwa unaangalia?
Naangalia wachezaji wengi hususan Cristiano Ronaldo, naangalia Rafael Leao, wachezaji wengi tunaangalia zaidi sana, najiangalia mimi mwenyewe ndio kujimotivate mwenyewe.
Kibu, hapo hapo naomba niulize swali la kizushi. Unaangalia clip za wachezaji wengi ya sasa za nje. Hivi mchezaji wa hapa hapa Bongo ambaye ukiachana na mchezaji ambaye yuko timu ya Simba, mchezaji gani ambaye unamkubali ambaye anakuinspire ukimwangalia?
Ni Kibu.
Hamna mwingine ukiachana na Kibu.
Kibu tu. Kuna wachezaji wengine ambao waga wanawasiliana nao wa NBC, kuna baadhi ya vilabu kama nani
Israel Patrick, Kennedy,
unayemkubali?
Israel Patrick na Kennedy na
Unawakubali sana. Nashukuru.
asante.